Wakati unazaliwa mpaka unakuwa Rahma, uliwahi kufikiria kama utakuwa star wa taarabu?
Hapana, sijawahi kufikiria. Sema tu kipaji, nimeanza kutambua kipaji changu baada ya kufikia umri tayari wa kubale bale akhi, nikatambua kipaji changu.
Ilikuwaje?
Ndio madrasa nilikuwa naimba imba kasida, lakini shule pia nilikuwa nashiriki katika vikundi vya sanaa, nilikuwa nacheza ngoma, naimba. Na nilipokuwa sekondari, nilipokuwa shule ya msingi nilikuwa naimba imba mashairi, mashairi, mashairi. Lakini nilipokuwa sekondari pia nilikuwa naimba mashairi, na hata shule walikuwa wananitumia kwa ajili ya kwenye masuala ya kuimba imba. Kwa hiyo hapo ndo nilipokigundua kipaji changu. Marafiki zangu, wanafunzi wenzangu wananiambia wewe unaimba, unajua sana kuimba. Ilifikia hatua nilikuwa na marafiki wengi wananifuata, nikikaa labda muda wa mapumziko wananifuata, wanajua pale kuna kitu, wanakuja wanapata burudani, naimba. Ah, unaimba sana, tunajua maisha ya shule, mazingira ya shule. Ndio hivyo ndo nimeangukia huko. Kwa hiyo kipaji ni tuseme nimezaliwa nacho. Mwenyezi Mungu tayari alikuwa ashaweka huyu atakuja kuwa mtu fulani. Kwa hiyo hata iweje, lazima tu ningekuwa hivi.
Sasa ilikuwaje hadi ukatumbukia kwenye taarabu? Maanake kama una kipaji cha kuimba ungeweza kuwa labda mwimbaji tu wa kaswida au mwimbaji wa dansi au muziki mingine. Imekuwaje sasa ikawa taarabu?
Kaswida midundo ya kaswida tuseme, miondoko ya kaswida, kuzungumzia melody, njia zake zinaendana na taarabu. Na ndio maana nilipotoka kwenye kaswida nilikuwa naimba kaswida nikatokea kwenye taarabu, kwa sababu at the same zina njia zake zinafanana.
Hakuna mtu aliyekuinspire kuingia kwenye taarabu hivi
Wengi unajua msanii hakuna mtu ambaye hamna mtu ambaye role model wake haipo hiyo. Mtu akikwambia sijui mimi sina role model, sio kweli. Sisi wote wakati tunafuatilia sanaa tupo wadogo, tulikuwa tunasikiliza wakubwa wetu ambao waliotangulia. Mimi wapo wengi ambao walikuwa wananivutia na mpaka sasa hivi wananivutia. Isha Mashauzi, Bi Fatma Isa, Hadija Yusufu, Rukia Ramadhani, Mwanaidi Shaabani, wengi na wengi tu, kina Baramia, nilikuwa nawafuatilia sana.
wa Zanzibar?
Na ndio maana hata uimbaji wangu huwezi kusema huyu ana, yani niko tofauti.
Siku
Naweza nikachukua kitu cha fulani cha Rukia nikakitia njia zake, nikachukua cha Isha kidogo. Nikaza zamani nilikuwa naitwa Mashauzi Junior, nilikuwa naimba kama Isha, yani ukipita nje sehemu ambayo sisi Mashauzi tulikuwa tunapita unasema Isha anaimba. Lakini nilipoingia Jahazi mzee akaniambia hapana, huyo umemkopi sana, yani sababu njia zote sio kama namkopi, kuna ule njia ile kufanana muundo wa uimbaji. Kwa akaniambia jitafute wewe kama wewe. Nikajitafuta mimi, na ndio maana nilipopewa Nipe Stara nimejitafuta mimi kama mimi, nimeimba mimi kama mimi. Ukisikia nyimbo yangu ya kwanza niloimba katika sanaa ndo naanza, nimeimba kama Isha, inaitwa Sijamuona Wakati Wenu wa Kunirusha Roho.
ipi?
Lakini nilipokuja kwenye Nipe Stara nikawa nimejitafuta, nimejipata mimi kama mimi.
Umewataja hapa hawa watu wawili ambao ni magwiji kwelikweli wa taarabu ambao ni Isha na Mzee Yusuf. Wana asilimia ngapi ya mafanikio kwako kimuziki?
Kwanza ndo watu ambao wameniheshimisha kusema kweli, hilo siwezi kulificha. Isha Mashauzi ndo mtu ambaye naanza mimi sanaa yangu nilipotoka kwenye mazingira ya kasida kasida, madrasa madrasa, bendi ya kwanza ni Mashauzi. Na wao kwa sababu tayari walikuwa washaanza kuimba imba, wana uzoefu wa live bendi. Kwa hiyo alipoanzisha bendi tu, alipotupata sisi watatu, akasema anaanzisha bendi. Ndio bendi ya kwanza na ndio mtu wa kwanza alioniambia shika maiki hivi, imba hivi, muziki wa live unafanya hivi, taarabu inaimbwa hivi, stage inakuwa hivi, unatakiwa ufanye hivi. Unielewa? Kwa hiyo kaniheshimisha, kaniondoa uoga, nimepata uzoefu. Lakini pia tukizungumzia kwa Mzee Yusuf, Mzee Yusuf yeye tuseme ndo mimi watu mpaka wananitambua, nafahamika kupitia nyimbo Nipe Stara ambayo nilipewa Jahazi. Kwa hiyo mzee alipoona huyu anajua, na hata nilipotoka Mashauzi nilivyohitajika Jahazi, mzee tayari alijua huyu ana kitu. Nikapewa Nipe Stara, ndio wimbo ambao umeniheshimisha mpaka leo, namshukuru Mungu. Kwa hiyo ukizungumzia kati ya Isha na mfalme Mzee Yusuf, hao ni watu wa muhimu kwangu kwenye sanaa, wana mchango mkubwa kwangu mimi.
Lakini hili la kusema kwamba kila mtu anaingia kwa Isha Msanii wa kike na kutoka anajiunga na Ibifu, unalisemaje? Na watu wanafika mbali zaidi kwamba hata ile nyimbo yenu ya Funga Kazi mmempiga dongo yeye na yeye akajibu kwenye Viwavi Jeshi. Ni kweli?
Unajua, yani siwezi kuwazuia wadau, mashabiki vile wanavyohisi wao. Unajua sisi wasanii muda mwingine tumepewa lawama ambazo sisi hazituhusu kutokana na ujumbe ule tunaofikisha kwenye jamii. Mshairi analeta kitu, shairi hili hapa imbeni, sisi hatuwezi kuchagua, tunaimba. Lakini sasa ule wimbo Funga Kazi umetoka kipindi ambacho sisi mashauzi tushafanyaje, tushatoka. Kwa hiyo watu wakaona kama hapa kuna tatizo, na yale maneno yaliokuwa mule kwenye nyimbo, wakajua kabisa wao, wakadauti kwamba ile tumemwimbia Isha. Kumbe hakuna kitu kama hicho. Ule ni ujumbe mshairi mwenyewe kaandika. Kama ule nyimbo imetungwa na Temba. Na Temba mashairi yake kama unavyojua, mashairi ya kuchambashamba. Ndio. Kwa akatupa sisi shairi, sisi tukaimba. Wengi wanasema hivyo kama tumemuimba Aisha, sijui, lakini sio kweli. Na ile kuhusu swala la vijeshi, mimi sijaona kama katuimba sisi. Kabem ni msanii mkubwa, kafikisha ujumbe kwenye jamii na sisi tumefikisha ujumbe kwenye jamii. Kwa hata atakayesema yala, kwa nini watu waseme hii nyimbo kaimba Aisha? Kwani kuna vitu ambavyo vinamhusu yeye?
Na ukiwa star hasa kwa upande wa kike, kasi ya wanaume inakuwa kubwa. Vipi kwa upande wako?
Kasi ya wanaume kuwa kubwa vipi?
Kufuatafata, wengine kutongoza, watu wengine wanataka tu kujua mpango wako basi. Vipi kwa upande wako?
Mimi mtoto wa kike, alafu mimi star, mtu maarufu. Kwa wanaume wanakuja, lakini wengine wanakuja kwa njia nzuri, umeelewa, lakini wengine wanakuja tu ili mradi tu amuone Rahma ni mtu aina gani, yuko hivi. Kwa hiyo kila mtu na akili yake, sio kila mwanaume anayekuja wewe ukawa mimi nina sheria zangu.
Nini kinakufanya uenjoy zaidi kuwa msanii wa taarabu?
Kujiheshimu.
Kinachokufanya uenjoy, yani ufurahie kwamba da, afadhali mimi nimekuwa msanii wa taarabu ni nini?
Muziki wetu ni muziki wa heshima, ni muziki ambao kwanza unapendwa na wastaarabu. Na hata ukienda kwenye mashow zetu kuna kina mama, kina baba, umri tofauti, rika lolote wanakuja kwenye muziki wetu. Ni muziki wa wastaarabu. Taarabu ni ustaarabu na mambo ya ustaarabu ya pwani. Kwa hiyo najivunia sana, ni muziki wa ustaarabu na mimi mwenyewe najivunia kuwa msanii wa taarabu kwa sababu ni muziki wa ustaarabu.
Wasanii wengi hata wa taarabu wanapenda kutoka nje ya makundi yao na kutoa kazi binafsi. Vipi kwa upande wako, una mpango huo?
Mimi pia ninatoa kazi zangu binafsi. Elewa, natoa kazi zangu binafsi. Kwa hiyo hiyo ni kujiongeza mwenyewe msanii. Msanii mwingine labda kwenye bendi amesubirishwa sana, labda anaweza akakata miaka 3 hajapewa nyimbo. Unajua kwenye bendi kuna watu wengi, kuna yule mzunguko, unaelewa. Kama unacho kipaji unajua hata ule kiongozi wa bendi atakupa nyimbo, anajua hiyo nyimbo inamfaa. Kujituma, bidii, kufanya bidii katika bendi, katika kazi, sio uchawi. Wengi wanasema yule kila nini anapewa nyimbo yeye. Hapana, ni uwezo si unaonekana, mtu anachokifanya kinaonekana. Kwa hiyo mimi nachoambia tu wasanii wenzangu, juhudi. Usimchukie mtu kwenye bendi eti kisa anapewa yeye nyimbo. Juhudi yake inaonekana. Na kuna watu nje, mtu anakuwa role model wake Rahma Machupa. Mimi nataka niwe kama Rahma Machupa. Kwa nini asipewe nyimbo? Na akifanya kitu kinakuwa kitu kweli.
Shida gani unaipata kutokana na ustaa wako? Shida gani ambayo unaipata kutokana na ustaa wako? Kwani vitu gani uvifanyi ambavyo vinatokana na ustaa wako?
Ni maarufu, maarufu ni kitu kigumu sana. Yaani ukiwa maarufu, ukifanya jambo dogo tu, yaani limekuwa kubwa kwa watu. Alafu ukiwa maarufu uishi kwa uhuru. Kila mtu anakuwa anakufuatilia. Hata ukipita hapo kutembea kwa mguu, yule mwana wako anatembea kwa mguu. Kumbe naye binadamu, jina tu hilo. Lakini wewe binadamu una nafsi ya kibinadamu na unayafanya ya kibinadamu kama mtu mwingine.
Vipi kipato kidogo? Vipi kipato kinaingia kidogo?
Alhamdulillah, tunaishi, tunakula, tunalipa makodi kwenye majumba ya watu. Mungu akitujalia kujenga, tutajenga. Alhamdulillah, tumshukuru Mungu. Na ndio maana mpaka leo mtu bado anafanya sanaa.
Kwani Funga Kazi ni kundi la Zingzong au ni bendi rasmi?
Funga Kazi ni bendi, tuseme bendi ya familia yangu ambayo tuko ndugu kama ndugu, tunafanya kazi. Ile ni bendi ya Captain Temba na Machupa's Family. Kama unavyojua Temba ni shemeji yangu, ameoa dada yangu, amezaa na dada yangu. Kwa hiyo ni bendi ya familia.
Kwa hiyo naweza nikawa huku nikafanya kazi pia Funga Kazi, yote yanawezekana, kwa sababu ile ni bendi ipo kwenye familia.
Umetoka Jahazi ukaenda na Kinaki na sasa hivi uko kwa watoto wa Buza, unawaambia nini mashabiki?
Wategemee vitu vizuri tu, vizuri kutoka kwangu, surprise kibao, mambo mazuri. Unajua mimi kwenye sanaa huwa sinaga papara, nipo kama sipo, sina mambo mengi, unaelewa. Watu wanaweza kaniona nipo kimya, lakini kimya changu nikitoka nimetoka, watu wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo tegemee kuna vitu vizuri sana vinakuja kwa Rahma Machupa Miss, vizuri sana. Wakae tu mkao wa kula, wategeshe masikio yao.
Rahma, muziki wa taarabu umerudi chini kidogo, umepua. Wewe kama wewe unatusaidiaje kupandisha?
Mimi siwezi kupandisha peke yangu. Mziki wa taarabu umekuwa, lakini taarabu bado ya moto, kwa sababu hata ukienda kwenye maharusi, huwezi kwenda kwenye harusi ukakuta imepigwa tu nyimbo nyingine, lazima taarabu pia iwepo. Tunaona mashughuli kila siku ya watoto wa mjini wanatamba na hizo hizo nyimbo za taarabu. Kuinyanyua taarabu kwa msanii mmoja mmoja, tuseme kama mimi, ni ule uendelevu wa kazi, kutoa kazi kadha na kadha ya taarabu. Pia hata makundi haya ya bendi pia kutoa nyimbo nzuri, mashairi mazuri na mziki mzuri. Taarabu bado ipo.
Kwa nini watu wanasema chuki, uchawi, fitna, umalaya vipo kwenye taarabu? Kwa nini?
Sio kweli.
Kwa nini sasa watu wanasema, mashabiki wanasema hivyo? Kwa nini wanasema
Huko ni kuto kujiamini. Unajua kwenye mabendi haya ni asilimia kubwa watu wanasema taarabu mchawi, kuto kujiamini. Mimi kama mimi nishaitwa mchawi kwenye mabendi. Yule mwanga.
hiyo? Bendi gani kwa
Siwezi kuitaja. Mabendi tu haya makubwa makubwa. Nishaitwa mchawi, lakini haki lillahi. Mimi siwezi nikamloga mtu. Namloga mtu kivipi wakati mimi mwenyewe nilichokuwa nacho yule mtu hana? Mimi kama mimi nina changu mimi mwenyewe. Kwa nini niloge mtu? Kumloga mtu ni kuto kujiamini. Na wao wanaosema hivyo ni watu ambao hawajui kuimba, hawajiamini, si wafanyaji kazi. Wewe ukijijua unafanya kazi, ukijua kile ambacho unachokifanya, wewe ni kazi yako kuimba, msanii wa taarabu, unaimba, mimi najua, mimi fundi, huwezi kumloga mtu.
Rahma Machupa? Hivi kwanza unaamini kwamba mpenzi ulionaye anafuata ustaa wako, kwamba usingekuwa Rahma huyu asingekuja?
Kwenye ustaa inategemea. Unajua kuna wanaume wengine, mwanaume anakuwa kwanza shabiki wako, anakuwa shabiki yako. Kwenye ushabiki sasa inakuja sasa mapenzi, anakuwa anakuelewa na mimi namkubali sana. Mimi hata mwanaume wangu wa sasa hivi ni mtu ambaye ananifuatilia sana, hata watu waliokuwa nao, lakini alikuwa anakuja hadi kwenye mashow, ni alikuwa mshikaji wangu, nielewa. Kwa hiyo kwenye ule ushikaji ukaja, tushakuwa washikaji. Mimi naona wewe tunaweza tukafanya maisha, tunaweza tukawa kwenye mahusiano, ukawa mke wangu, inakuwa hivyo.
Kuna wakati wanaume wanafanya vitu vya kipumbavu zaidi. Hivi leo hii umemkuta mpenzi wako na mwanamke ambaye sio star na pengine hata fanani kabisa na wewe, unachukua hatua gani?
Mimi kusema kweli haijawahi kunikuta.
Ndio imetokea sasa, umemkuta na kinyago cha mpapuli, unafanyaje?
Namkuta wapi sasa? Nimemfumania,
Umemfumania
tajua hapo hapo.
kwa haraka haraka, unafanyaje?
Sasa siwezi nitaachana naye, tuendelee tu naye huyo basi.
Alafu kwa nini huu muziki wa taarabu huwezi kukuta watu wanacheza kama vile labda muziki mingine kwamba wanawake wamevaa suruali au nini? Lazima ukute wana vijora, lazima ukute na.
Kama nilivyosema, taarabu ni mziki wa ustaarabu, na ustaarabu unaenda kwenye mavazi. Ustaarabu kwanza kwenye mavazi utaheshimiwa. Kwa hiyo kama mziki wa staarabu, taarabu, mavazi yake lazima yawe ya kipwani pwani. Pwani pwani hakuna siku kuvaa tight, sio hakuna kuvaa penzi. Pwani ni kuvaa magauni ambayo yamejimwaga, nguo ambayo ina nafasi. Ndio maana nini taarabu. Na ndio maana unaona wanakuja kwenye taarabu, mashabiki zetu ni watu ambao wanavaa nguo za kujistiri, nguo ambazo za mashauzi za kujiachia. Lakini sasa hivi umeona mchanganyiko, watu wanakuja wanavaa mavazi yote wanataka, ila wale wanaojua wenye taarabu wenyewe, wadau wale akina mama wenye taarabu yao wanajua taarabu nini, Bado wanavaa nguo zao za heshima.
Mwisho kabisa, labda mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV atataka umpe akapela ya kibao chako chochote, hususan labda Nipe Stara, ili aweze kukumbuka kidogo.
Nipe stara kwa wanaonichukia, nipe stara kwa mabaya wanaoniombea. Dunia da ulimwengu shujaa wake, naomba shufaa na dunia nistirike, nistiri na balaa mabaya yasinifike. Ya kwa mna shujaa tunajidai makeke, si wote wabaya, wema si wengi katika dunia, nalo mbaya si sura na rangi utamtambua.
Asante sana.
Shukrani.